Crazy Rocket now available on PMBet.
Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na naamini pia game la muziki wa Bongo Flava unalifahamu vizuri tangu kipindi kile cha nyuma. Ningependa nifahamu mabadiliko yako wapi tangu kipindi kile ambacho you guys mlikuwa mnafanya na mpaka sasa hivi.
Du, mabadiliko mbona ndugu zangu ni makubwa sana, kwa maana ya kwamba tulianza na kufoka foka, tukaenda tukajenga Bongo Flava R&B, Bongo Flava Hip Hop, Bongo Flava ikajulikana kama Bongo Flava. Wasanii ni lukuki, wasanii wametajirika, wengine wamepotea, wamefariki, lakini mziki unasonga mbele. Tuna vinara katika mziki huu. Mziki huu unaajiri mamilioni ya vijana wa Kitanzania kama wasanii, kama maproducer, kama madirector wa videos. Huu mziki unaitambulisha Tanzania, ni nembo ya Tanzania, nembo ya vijana wa Tanzania. Kwa hiyo tuko pazuri sana. Sasa tusibweteke, tunahitaji sasa kuangalia wapi twende, tufanye huu mziki uwe mkubwa, kwa sababu tatizo ni changamoto iliyopo ni kwamba wenzetu wameshashtuka. Mimi nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo vilisaidia sana mziki wetu sisi kuwahamasisha hata wa Nigeria ni video zetu sisi, huwezi kuamini. Tulipokwenda tu kidijiti miaka kama 6-7 iliyopita au miaka 10 iliyopita hivi, video zetu zikaanza kuonekana kwenye mitandao, zikaanza kuonekana kwenye TV ambazo ziko mitandaoni. Wenzetu wa Nigeria walikuwa wako nyuma katika kutengeneza video za mziki. Yaani hata Wakenya nao wamejifunza kutoka kwetu sisi. Sisi ni walimu wa hii sanaa. Walipoona hiyo fursa, wakaanza kuja kasi balaa. Jamani, mnakubaliana na mimi?
Nakubaliana.
Wakina Adam Juma kazi walizokuwa wanazifanya na maproducers wa nyuma kule. Kwa hiyo sisi tumekuwa walimu, lakini sasa tukabakia tu chuoni. Wenzetu wakaenda duniani. Yeah.
Leo ukiingia Instagram asubuhi ya leo, trending ni Chris Brown kucheza Komasava ya Diamond.
Yeah, nimeona.
Hii ina maana gani kwa muziki wa Bongo Flava?
Hili naliona ni jambo jema sana. Inaleta matokeo chanya kwa msanii wetu sisi hapa Tanzania. Ni jambo jema, lakini kazi iliyopo baada ya pale ni je, ni yeye peke yake, ni wengine nao watajitokeza? Nembo ya Tanzania, branding yetu itajulikana vizuri, na je, watu wataangalia soko hili ili waweze kukula bidhaa zetu? Nimesema kwamba mziki au tasnia hii ni biashara, lazima uiangalie kwa mtazamo huo wa kwamba sawa, tunaona wamedance vile, Keri Hilson atadance vile, inawezekana tukamwona hata Rihanna akafurahia. Je, wataangalia huku na kutaka tunachokiuza?
Umezungumzia hapo, uliwahi kusema kuwa anadorola na vitu kama hivyo, lakini pia umesema kuwa kubahatisha. Ina maana kuwa hii ni bahati.
Mziki ni bahati kusema kweli. Mziki ni bahati. Hata msanii mwenyewe mkimuuliza atawaambia kwamba kuna sometimes ni bahati. Kuna kazi nzuri inayofanywa, kuna uzoefu mzuri ambao unatumika. Anaweza kuwa na nyimbo 100 ndani, lakini kila wakikaa kufikiria kwamba upi tuutoe, sometimes ni kubahatisha. Yeah, hiyo ukisoma kwenye vitabu vyote, wasanii wote watakwambia kwamba tulikuwa hatuna nia kwamba huo ndio uwe lead single yetu sisi. Tunashangaa imeondoka. Kwa hiyo soko kulisoma vizuri sio rahisi sana, sometimes unajitahidi. Na ndio maana kibiashara unatakiwa upromote, usukume, usukume, usukume. Kwa hiyo mimi ambaye ni mtangazaji najua kitu kimoja kwa upande wa utangazaji kwamba wimbo wowote ukitoka, uwe wa msanii hata mdogo, ukiutengenezea airplay kubwa, ukiusukuma, huo unasikika mchana, asubuhi na jioni, labda utamalaki huo wimbo, hata kama msanii hajulikani utaondoka tu. Na ndio hivyo ambavyo imekuwa kwa baadhi ya wasanii. Wanafanya push kubwa, wanatumia pesa, ushawishi, kuomba, kujipendekeza ili waweze kupata bahati ya kuweza kusikika.
Nimeona baadhi ya watu wamemwataki Harmonize mara baada ya kuweka ile chat yake akiwa na chat na Meek Mill kutoka Marekani. Amelia sana pale, kaita bro nyingi sana, bro bro bro. Mwamba akaja akamuuliza wewe ni msanii kutoka Afrika, lakini pia akamwambia sijawahi kukusikia kabisa. Ile ina maana gani? Kwa sababu wengi nimeona wanamwataki Harmonize, wengine wanasema kuwa anajipendekeza na vitu kama hivyo.
Mimi nimemuona Rema anajipendekeza kwa Burna Boy. Rema, msanii mkubwa kabisa katika mziki wa Afrika sasa hivi, anajipendekeza kwa Burna Boy. Mimi sishangai kama nini, kama Hamo akijipendekeza kwa Meek Mill.
Hiyo ni kawaida. Yaani si nimesema hapa sasa hivi, ili upate bahati yako jipendekeze. Lazima ujipendekeze kusema kweli. Kwa hiyo mwache ajaribu kama yeye anahisi. Meek Mill unajua ni msanii mkubwa sana pia kwenye upande wa hip hop Marekani. Ina maana kwamba akipata kwa Meek Mill anaingia kwenye lebo kubwa sana za mziki. Hapo ndio anaondoka sasa na wasanii kama nani huyu mwanadada Anaconda na wengine. Kwa hiyo ni namna nzuri ya kufanya. Lazima uingie DM kule ujieleze. Kama hajawahi kukusikia, hilo ndio swala lingine sasa. Ni kwamba inarudi tena kwenye huu mziki ni masoko. Mimi huwa nawaambiaga nini? Tuache kuambia ma girlfriends wetu, mademu wetu. Si unaona sasa maana yangu? Kama ukifanya hivyo hakuna mtu ambaye atakusikia huku, hata kuelewa unaimba nini. Atakuuliza okay, wewe umetokea wapi Tanzania? Ataanza kuitafuta Tanzania, Tanzania anaijuaje? Na hakuna mtu ambaye haijui dunia kama Marekani. Wanajeshi wao na wanasiasa wao ndio wanaijua dunia, lakini wananchi wa Marekani, yule Meek Mill anaijua tu majimbo kadhaa Marekani, lakini haijui Afrika na labda hasikilizi. So tunahitaji kusukuma masoko letu na brand zetu vizuri. Tutengeneze mziki ambao unaweza kuwa na mguso kimataifa pia. Tufurahishe watu nyumbani. Sawa, tufukuze kunguru wetu hapa fresh tu. Sensema zetu hapa fresh tu. Lakini kule nje kidogo kuna mtazamo tofauti. Wewe unaimba nini sasa na Meek Mill? Akimpata anaimba naye nini? Tamaduni hizi mbili anaziunganishaje yeye na Meek Mill? Si ndio? Tunajiuliza. Hata nyinyi washabiki wake Harmonize, wale sugu kabisa ambao nikizungumza mimi hapa mtanitukana. Okay, anaimba nini na Meek Mill? Msanii wetu. Kwa hiyo inabidi kufikiria sana, sio eh? Yeah.
Tajiri, umesema hapo kwamba sometime muziki ni bahati, lakini tunaona pia kuna time Diamond Platnumz watu walikuwa wanahisi kama jamaa anapoteza hivi nafasi kama ka drop na nini, lakini tunaona ana change gear angani, anakuja anabutua kitu, anaondoka tena. Unahisi Diamond amesoma vipi game ya Bongo Flava kama ambavyo pia unafahamu vizuri muziki wa Bongo Flava na wasanii wengi anawazidi sehemu gani?
Yeye ndo ameshikilia soko, yeye ndo ameshikilia siri zote za Bongo Flava.
Na wewe ni mtu ambaye upo kwenye Bongo Flava kwa miaka mingi, unaweza ukatupa kodi
Yes, lakini kuna siri mimi mwenyewe na hamu nikae na Diamond nimuulize anafanya nini. Kwa sababu tuseme ukweli jamani, nyinyi, mimi, hata mashabiki zake, hatupo kwenye vikao vyake, hatupo kwenye ziara zake, hatujui huwa anazungumza nini na wasanii, hatujui hivi sasa wana projects za namna gani. Sisi tunampima kutokana na kazi ambayo inakuja hapa mbele yetu kwa wakati huu. Lakini kusema kweli, kama mfanyabiashara, ili alinde madini yake anayoyavaa, alinde pesa yake, alinde brand yake, maisha yake mimi nayaona yanaonekana ni mazuri, lakini ana stress na pressure kubwa sana za kubaki alipo, na inabidi afanye vikao kama hivyo. Naye vile vile anaingia DM, naye management yake ni kama tunavyoona akisafiri kwenda kumtafuta Snoop, kwenda kumtafuta nani. Kuna kujipendekeza kwa namna hiyo. Projects zinaweza others zikatokea au zisitokee, kujenga mahusiano. Jamani, tunapozungumzia kiwango cha juu kabisa cha tasnia, yule ndio yuko juu, na hiyo bahati anaihitaji, bado ataihitaji. Yani miaka mingapi sasa yuko kwenye game?
zaidi ya 10.
Yes, anafanyaje kubaki 10 zaidi? Na mimi tayari nimeshamtangaza Marioo kama mfalme mpya anayekuja.
Marioo Toto Bad.
Ya, namkubali kabisa kwamba ndio anayekuja. Yaani namuona ana kitu fulani ambacho akipata sasa push na support ya mashabiki wake, kwa sababu fan base ama mashabiki ni sehemu nyingine kubwa ya kumpush msanii. Msanii aweze kuona kwamba anahitajika kwenye matamasha hapa Tanzania kwanza, aende Songea, aende hapa na pale, watu wajitokeze kwa maelfu. Ile hela tunayomlipa tu imsaidie yeye mwenyewe kuweza kukuza kazi zake. Sasa bahati nzuri wenzetu kwa mfano kama Diamond walishatengeneza fan base kubwa, yani jeshi kubwa sana. Sitaki watu wawe machawa, lakini nataka watu wawe fans wa kweli. Akisema natangaza hata niko sehemu fulani Tegeta, nendeni. Yuko Arusha sijui sehemu fulani, nendeni. Lipeni ile hela achukue, kijana aweze kusonga mbele. 10 years ago, maybe hata miaka 11 iliyopita, nakumbuka Salama ananihoji, niliulizwa kuhusu jinsi ya kumshabikia msanii, kwa mfano kama huyo Diamond. Mimi nikatamka maneno haya nikasema, kwa nini tusimfanye Mungu mdogo?
Nikatamka kabisa hivyo, mkirudi kwenye interview yangu nimemzungumzia Diamond, nikasema tumshabikie awe kama Mungu mdogo, na Luka amefika wapi sasa hivi? Inawezekana kuna watu wakati ule walisikiliza, kwa sababu Salama alikuwa anaangaliwa sana, watu wakaona okay, ngoja twende na huyu kijana. Kwa hiyo mimi na watu wengine wengi ambao labda tulimshabikia, tuliweka push ya namna fulani, inawezekana imemkuza kufikia hapa alipo leo. Mimi nikimzungumzia Marioo, kwa sababu kwanza namuona yuko serious. Nafuatilia nyendo zake, watu wake wa karibu, namuona jamaa anapotea, kaweka mambo yake vizuri nyumbani. Kwanza unapokuwa na mwanamke mzuri namna ile, kwa nini usifanye kazi vizuri, si ndio? Familia labda hivyo ndio inakuja, anafanya vitu na mtakuja kuviona. Najua ushindani utakuwa ni mkubwa sana, afikirie nyumbani, afikirie nje, na naamini ameshafikiria nje vizuri, afikirie bara la Afrika kulishika vizuri, tumsupport. Basi again tunarudi kwenye bahati. Bahati. Mungu akibariki jamaa ataondoka. Jux, mimi nampenda sana Jux, anabadilika sana kutoka kuimbaimba nyimbo zile za namna ile, Darasa, hao wote ambao tunawaona hapa katikati, na nawaombea pia wasanii wadogo wadogo ambao wametufundisha mwaka huu ni wa kufosi, wao nao wajifunze hizi siri ambazo wewe unazizungumzia, si ndio? Mnazizungumzia ili waweze kupenya kinamna fulani, waingie katika soko. Unaona? Sasa Watanzania tu support basi brand zetu za nyumbani, tuache yale matusi na kugombana. Yaani tunapomwona msanii wetu mmoja kama hivyo, mimi sielewi yani kwamba kwa nini watu wamtukane Harmonize? Why? Kijana anajitahidi, kwani wote sisi hapa tuna hamu tuweze kuwa na maisha ya namna fulani. Just kama mtu anakutukata miguu, anatuvunjia nini ngazi, unakuta yani unaamka asubuhi njia yako imewekewa vitu, ni kitu kibaya sana, hatuwezi kufanikiwa.